Kama alivyosema hapa, sisi watu wa michezo tunakuja kuzungumzia ile sintofahamu ambayo ilikuwa inasikika. Sisi kama club, Gerald Mathias Mdamu ni mchezaji wetu na tuna mkataba naye. Gerald alipata ajali wakati tunatoka mazoezi TPC tukijiandaa mechi mbili za mwisho, mechi ya Kagera Sukari pamoja na Mwadui. Gerald tulipopata ajali watu wengi waliumia, watu kama 17, miongoni mwao Gerald. Gerald ndio aliumia zaidi kwa sababu alipata shida ya kuvunjika mguu mmoja mara mbili, na akapata shida nyingine mguu mmoja akavunjika mara moja kwenye paja, lakini Gerald alipata shida pia libano kwenye gari, kwa hiyo alitokwa na damu nyingi sana kiasi cha kwamba mpaka anakuja Muhimbili wamemuongezea KCMC damu kama lita pint 15. Kwa hiyo unaona jinsi gani alikuwa amepata shida na ilipelekea mpaka kidney zake zikaanza kufail. Kwa hiyo Gerald alifanyiwa matibabu KCMC. Sina haja ya kusema KCMC ni hospitali ya namna gani. Siwezi kusema KCMC na maprofesa wangapi, lakini ni hospitali kubwa nchi hii. Na sisi kwa njia moja au nyingine tunaishukuru sana KCMC. Walipigana na wachezaji wetu, walipigana na afya ya Gerald, na wamepigana na wachezaji wengi. Wameumia, Abdulmaliki aliumia, dereva wetu alivunjika mbavu, watu wengi waliumia. Sasa katika kuendelea kukaa pale, Gerald ndio alibaki hospitali peke yake kwa sababu matibabu yake yalikuwa makubwa. Kama alivyokuwa nakwambia, anaongezewa damu. Kama nilivyokuwa nakwambia, aliingizwa operation mara mbili kwa ajili ya kutengeneza mguu wake na kumwekea zile antena. Kwa hiyo akawa anaendelea kupata matibabu pale KCMC. Wakati tunaendelea kupata matibabu pale KCMC, tunashukuru Mungu, hata makamu wa pili wa rais wa Federation alikuja pale kuja kumjulia hali na kuangalia nini kinachoendelea kwa Gerald Mathias Mdamu. Hospitali ya KCMC ilikuwa inapigana nayo na ilikuwa na uwezo wa kuendelea kupigana nao kwa sababu walisha control yake kila kitu vizuri sana. Familia ya Gerald waliomba kwa timu na waliomba kwa hospitali kwa sababu mke wake na watoto wake wako Dar es Salaam, kaka yake yuko Dar es Salaam, wakaomba tumlete Muhimbili ili waweze kumhudumia vizuri kwa sababu kule wao ni wageni. Tuliongea na hili neno, hata makamu wa pili wa rais walimwambia na wakashauri federation kwamba endeleeni kukaa hapa, tuendelee kupambana hapa. Wakasema no, hapa maisha sio rafiki kwetu. Wakasema hata sisi tuko tayari kuchangia gharama za nyie kukaa hapa. Wakaomba sana, kwa sababu mgonjwa na yeye Gerald anaumwa, tukakubaliana, wakaja Muhimbili. Wakafika Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Ukitoka KCMC kuja Muhimbili, hiyo ni lugha ya mawasiliano ya hospitali na hospitali, sio familia na Gerald, sio polisi na familia, ni hospitali kwa hospitali. Daktari yule anamwandikia daktari huku nini kinachopaswa kufanyika. Kama nilivyowaambia, Gerald alianza kupata shida ya kidney. Kwa hiyo wakati wanaendelea kumtibu sasa, walikuwa wanapambana sana na kidney kwa sababu sio rahisi kwa jinsi daktari alivyotuambia kwenye shida kama ya Gerald kumuingiza kwenye MRI, kumuingiza kwenye CT scan kwa sababu mionzi ni mikubwa na alishaanza kuwa dhaifu. Kwa hiyo walikuwa wanapigana na kidney zake ili waweze kumsaidia. Sasa wakati ameshafika, sasa tuko hapa Muhimbili, ndipo hiyo sintofahamu imetokea kwamba shida imekuwa kubwa, haingizwi kwenye vipimo, hakuna kinachoendelea na taharuki ikatokea. Sasa hapo ndio shida ilipoanza kwamba anataka kukatwa mguu Gerald, hali ya Gerald ni mbaya sana, polisi wamemterekeza na nini. Nataka kuambia wanahabari, achana na kwamba Gerald ni mchezaji wa Polisi Tanzania. Gerald ni mtoto wetu. Achana na kwamba yeye ni mchezaji wa Polisi Tanzania, baba yake ni askari wa polisi mstaafu. Kwa hiyo Gerald amekulia kambini. Kwa hiyo pamoja na zile heshima zote tunamwangalia kwa jicho la tatu kwamba ni mtoto wetu sisi. Basi imetokea ile mambo yamekwenda atakavyokwenda, tukaenda pale hospitali. Tukaita familia. Bahati mbaya mzee alikuwa yuko Singida, Lakini mzee alikwenda Dodoma, alikutana na kamishna na msemaji wa jeshi la polisi kwa sababu wanafahamiana vizuri na yeye anajua taratibu, na sisi tulikaa na familia, kwa maana dada zake, mke wake pamoja na kaka yake na daktari anayemsimamia Gerald. Tukaulizana, jamani, kuna haya, kuna nini kinachoendelea jamani? Daktari alikuwa very clear. Alisema sio tu swala la Gerald kuletwa hapa Muhimbili kuterekezwa, hata kibaka anapigwa akiletwa hapa tunamtibia. Yaani sisi tukishaletewa tunatibu. Ila kulikuwa na haya nilikuwa nawaambia kwamba bado alikuwa anaangalia hali ya kidney zake zinavyofanya kazi. Tunamshukuru Mungu sana. Tunamshukuru Mungu na watoto waliomwombea Gerald. Mpaka zile kelele zinaanza, Mungu naye anafanya mipango yake. Hali yake zile figo zake zikaanza kuwa zimeenda vizuri na hali ya damu yake imefika 9. Wameanza kumpa matibabu. Matibabu aliyopewa vyuma ni vile vile vya KCMC, kila kitu ni kile cha KCMC, ila kidogo alipata infection wakampasua hapa kwenye kile kidonda, akatoa mfungo wakamtoa saa, wakaenda. Jana tukiwa na baba yake mzazi na ndugu zake na baadhi ya waandishi, Mungu akasaidia Gerald akaanza kusimama. Tukiwa tunashangaa, daktari anamwambia simama Gerald. Gerald akasimama. Kaa. Simama. Kaa. Simama. Kaa. Tukimuona wote. Ilikuwa jambo zuri sana kwetu. Na leo nilikuwa naongea na babake, ananiambia nashukuru Gerald leo ameanza kupiga hatua moja. Kwa hiyo tunachotaka kuambia wanahabari, Gerald ni mtu wa Polisi Tanzania Football Club. Hatujashindwa na hatutashindwa kumhudumia Gerald. Hatujashindwa na hatutashindwa kumhudumia Gerald. Na tuko tayari kumhudumia Gerald kwa kadri ya maelekezo ya madaktari. Gerald ametoka KCMC. Gerald ameletwa Muhimbili. Muhimbili kwenye masuala ya mifupa ndio hospitali ya mwisho nchi hii. Daktari akiandika kwamba sisi hapa tumeshindwa, mpelekeni South Africa, mpelekeni Marekani. Sisi Polisi Tanzania Football Club uwezo huo tunao, wala hatuhitaji msaada wa mtu kwenye hilo, kwa sababu ni mchezaji wetu. Na sio Gerald tu, nendeni mtafuteni mtu mmoja anaitwa Edgar Mfumakule, sasa hivi anachezea Rhino. Nendeni kamwangalia alivunjika kwa kiwango gani, leo anacheza. Nendeni mkamtafute mtu anachezea national team ya Zanzibar, Mshamata, mwambieni ulikuja hali yako ya goti ilikuwaje na timu ya polisi ilifanyaje, kwa sababu hii ni timu ya taasisi ambayo tunatakiwa tuwe mfano na ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo sisi mambo haya yote tunayo na uwezo tunao. Kama kuna mtu kama Mtanzania, kama binadamu mwingine anaguswa na mgonjwa, hatuingilii. Lakini sisi kama Polisi Tanzania uwezo huo tunao. Tumeendelea kufanya, tutaendelea kufanya na hatutamwacha. Kwa sababu bado tuna haja ya Gerald kuja. Kuumia kwa Gerald kumetuumiza sana. Gerald ndo alikuja, tumekwenda kumchukua kama striker wetu. Gerald alikuja kututibu sisi matatizo tulikuwa tunayapata. Nendeni mkaangalia wastani wake wa kufunga. Kwa tayari ameumia na tulishakuwa tunamtegemea. Sasa hivi tuna mpango tena tutafute mtu wa kushika nafasi yake mpaka hapo. Kwa hiyo sisi ndio hivyo. Kwa hiyo ndugu wanahabari, tunataka kuweka very clear. Hatujamtupa, hatutamtupa na uwezo huo tunao. Swala eti alikwenda wapi, ilikuwaje? Sisi kila kitu gharama tunaletewa na hatuziogopi, na tunaona ufahari kumtibu mchezaji wetu, tunaona ufahari kumtibu Mtanzania mwenzetu. Na ndio maana hata kwenye sera ya timu yetu mnaona sisi wote tuko ni Watanzania pale na tupo. Na hata Gerald kabla wazazi wake hajatupigia simu na ndugu zake alipoumia, sisi ndio tulikuwa tunamtibu pale KCMC. Hata hatukujua atakuja mzazi, hatukujua Gerald babake atakuja wala mke wake. Mke wake amekuja baadaye kabisa, kwa sababu tulijua ni wajibu wetu na ni VIP treatment. Nendeni mkaulize KCMC, wapigieni waulize.
Waulizeni Muhimbili watawaambia. Kwa hiyo nilitaka niseme hili, sisi kama Polisi Tanzania Football Club mlielewe waandishi wa habari, na tunatoa rai kwenu. Gerald ameumia, sisi wote ni wamoja, nyinyi ni waandishi wa habari wa michezo, sisi ni timu ya Polisi Tanzania Football Club, huyu ni mzazi wake. Kuna mtu alitaka aumie? Kwani tusiungane pamoja kusaidia, kushauriana, kuliko kutafutiana engo kama vile watu wengine hajui wajibu wake? Mimi nakwambieni, siwafichi wachezaji wengi wa nchi hii. Ukiangalia mawakala wanaotambulika is only 6 na TFF, lakini kila mchezaji nchi hii ana meneja wake, ana msimamizi wake, na wengi wasimamizi wa wachezaji ni waandishi wa habari. Sisi tumepata ajali pale, afisa habari wangu muulize, hakuna meneja wa mchezaji yote amekuja pale. Ikifika kwenye usajili, ikifika kwenye hii, wengi wanakuja. Limekuja tatizo, sema bwana, mimi Fatuma natoka ni wakala wa Gerald. Vipi hali ya Gerald? Gerald anaumwaje? Tatizo ni nini? Hakuna. Kwa hiyo tutoe wito, tuje tusaidiane, tuende. Sasa hivi kila siku utasikia kuna bonanza linachezwa la kumsaidia Gerald Mathias Mdamu, linachezwa Morogoro, linachezwa Singida, linachezwa sijui wapi. Hivi kweli ukimuuliza babake, ukiuliza timu haifahamu. Kesho si mtakuja kusema Polisi Tanzania walichezesha mabonanza mengi kwa ajili ya kumsaidia Gerald. Ni waandishi wa habari wa michezo, mtusaidie. Mtusaidie, mratibu mambo vizuri ili tuende vizuri, tumsaidie Gerald, tumsaidie kwa maombi na kitu kingine, lakini sio kusema mnatusaidia matibabu ya Gerald. Matibabu ya Gerald tunayaweza na tunashukuru Mungu leo amepiga hatua moja.